La ufundi kama kawaida, taarifa huwa ni nyingi kweli kweli, lakini dondoo zile ambazo zimechukua nafasi kubwa na hivi sasa baada ya ligi kumalizika, tumekwisha kuanza kuona sajili mbalimbali, rumors ama tetesi mbalimbali za usajili. Wapo baadhi ya nyota ambao hii leo tutaitazama klabu ya Young Africans ambapo hapo jana walifikia makubaliano ya kuweza kumalizana rasmi na nyota kadhaa na wengine wakiongezwa kandarasi. Kwa upande wa Kennedy MUSONDA, siku ya jana rasmi wameweza kumalizana na Young Africans mara baada ya mkataba wake kufika ukingoni. Kwa hiyo Kennedy MUSONDA. Kennedy MUSONDA si mchezaji wa Yanga tena katika msimu unaokuja wa 2025, ingawa bado hawajaposti katika ukurasa wao rasmi kwa maana ya kumwaga, lakini taarifa kufikia za kikachero zinasema hivyo. Lakini kwa upande wa Jonathan IKANGALOMBO halikadhalika, na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha kumalizana na Young Africans. Wakati huo huo, Big Brain Defender Dickson Job ameweza kusaini kandarasi ya kusalia Jangwani takriban miaka miwili. Hivyo vitu vyote ni vya kikachero ambavyo nakupa kutoka katika vyanzo vyangu vya kuaminika kabisa. Sasa wengi wanasubiri kuona mbona wanatoka tu wanaingia vipi. Young Africans wanahusishwa na kwa kiasi kikubwa zaidi ya 80% haya madili yanaenda kutiki. Kuna nyota ambaye anaitwa Celestine Ecua. Huyu ni mshambuliaji kwa maana ya mshambuliaji namba 9. Sasa hapa kuna mambo mawili. Inawezekana ile deal la Jonathan Sowah kujiunga na Young Africans inawezekana likafa kifo kitakatifu kupitia kwa Celestine Ecua ambaye amekuwa na wakati mzuri sana akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas cha Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, wengi wakiita hivyo. Amekuwa na kiwango kizuri sana. Wakati anaondoka mshambuliaji wa mwisho kutoka katika kikosi cha ASEC Mimosas ananunuliwa kwenda Morocco, ilipelekea ASEC Mimosas kumaliza katika nafasi ya 4. Tunakumbuka msimu ule ambao ASEC Mimosas amemaliza ligi katika nafasi ya 4, Stade ya Abidjan ndiye ambaye alikuwa bingwa wakati huo. Lakini baada ya uongozi wa ASEC Mimosas kutaka kurejesha makali yao, wakaona si vibaya kwenda kuanza na eneo hilo la ushambuliaji, na macho yao yakaona kwa Ecua. Sasa Ecua amecheza katika msimu mmoja amecheza timu mbili, na katika hizo timu mbili ambazo amecheza mchezaji Ecua ambaye ni mshambuliaji kabisa namba 9, mshambuliaji pase, amehusika kwenye magoli 23. Hapo ni magoli pamoja na assist katika timu mbili. Si mshambuliaji ambaye amekuwa ni mfungaji bora, lakini yeye ni mfungaji bora namba 2, kwa maana yupo namba 1 alafu yeye amekuwa namba 2. Na ukifuatilia magazeti ya pale Ivory Coast yanampigia chapuo yeye kuwa kama MVP kwa sababu ya ndiye mchezaji ambaye namba zake hazishikiki, hazifikiwi. Nafikiri tutaendelea kumzungumza zaidi kadri muda unavyozidi kwenda, lakini kuna kiungo mwingine namba 8 ambaye anaitwa Slovan, anaitwa Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia ni kiungo namba 8 ambaye pia dili lake ni kama tayari limekwisha kamilika. Yani dili la Mohamed Doumbia ni kama tayari limekwisha kukamilika, na huyu ni raia wa Colombia ambaye ni raia, kumradhi, ni raia wa Jamhuri ya Czech. Mohamed Doumbia umri miaka 26, ni kiungo hatari sana, na huyu anasifika sana kwa kupiga mashuti, kwa maana accuracy yake ni nzuri sana. Atakwenda kucheza eneo la namba 8, na kwa hivi sasa tunafahamu eneo la namba 8 mara nyingi anacheza Duke Abuya pamoja na Mudathiri Yahaya, lakini kuna wakati Mudathiri Yahaya anabaki peke yake kwa maana ya upatikanaji wa Khalid Aucho asipopatikana, maana yake ni lazima sasa Duke Abuya ashuke chini, alafu Mudathiri Yahaya yeye abaki juu. Sasa kwa timu ambayo inataka kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ni lazima at least uwe na wachezaji wawili wawili kwa kila eneo, kuachana na eneo la center back na eneo la goalkeeping mpaka wanne, na eneo la center back mnapaswa kuwa kama wanne, yani wao ni namba 4 na namba 5, namba 4 na namba 5, wao karibuni wanne, lakini katika maeneo mengine at least uwe na pair, uwe na hizo pair mbili mbili.
Doumbia ni kiungo namba 8 ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga na miguu yote miwili, kwa maana mguu wa kushoto, mguu wa kulia, miguu yote iko vizuri. Kwa hiyo ni usajili mzuri kama utaenda ku click kwa namna hii, ni usajili mzuri. Cha kuomba ndio cha kuomba ni yes, ni alink mapema na akopi kile ambacho ametuonyesha katika ligi ambayo aliyopo, akipaste katika ligi ya NBC Tanzania Bara.
Sawa. Cha kuomba? Oh, hilo ni ombi tu kwa kifupi. Tunarudi.